Allahi taala barakatuh. Dr. Bondia kutoka wilayani Pemba asema huu ni mlango wa kumrejesha mtu aliyepotea au kama kachukuliwa na wachawi au kama kapotea tu, basi tafuta. Kuna dawa inaitwa mwita mizizi na mwita mizizi na upate mizizi ya mbamba kofi, upate mwita wa mizizi au upate wa unga, halafu upate mizizi ya mbamba kofi. Ukifuata kwa dawa utapata mchekea, mlipu. Vitu hivi changanya pamoja vyote, changanya pamoja kama ni vya unga, halafu utachoma kwa kunuilia jina lake. Choma kwenye moto kwa siku 6, asubuhi na jioni. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kwenda mtu akarejea, hata kama kachukuliwa ni wachawi aweza karejea. Mlango wa dawa ya homa. Ikiwa mtu ana homa ya manjano, nenda zako dukani kwa madawa bila kutumia dawa za hospitali. Unaweza kupoa bila kutumia dawa za hospitali. Unaweza kumpaka dukani mwa madawa ya kisuna. Ukifika sema na shida ya mkumbi, shilingi 500 unapata tu. Mkumbi, mkoma, mkoma vya vikali, mfulwe au mfuleta, mjafari, utachanganya pamoja, tumia kunywa kwenye uji au chai kiasi cha kijiko kimoja kutwa mara mbili kwa muda siku 7. Basi inshallah kwa Mwenyezi Mungu akujalia ukafanikiwa. Dawa zinazotibu kama umekumbwa kubanwa na kifua au kubanwa na shetani: mjafari, mdaula, mtogo na mkongo, changanya pamoja, tumia kwa kunywa kwenye uji au chai kiasi cha kijiko kimoja kidogo kutwa mara mbili kwa muda siku 7. Inshallah Mwenyezi Mungu anakujalia. Ukako mwingine huu, kama mtu ana maradhi ya kuumwa na jino, tafuta mjafar, mdaa na chumvi haraka, changanya pamoja, tumia kuchemsha, kisha ukohoe, unakoa koa, tumia kwa kusukutua kutwa mara mbili kwa muda siku 7. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwenda ukapoa bismillah. Sema hii ni dawa zinazotibu uzazi. Ikiwa mwanamke hajapata uzazi, mpinji, msofi, mhombe, mkunde kunde, mlama, mhugulu, mmelemele, changanya pamoja, tumia kwenye uji na chai, kisha atapata kijiko kidogo kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kama kuna mfungaji wote unaofungwa ikiwa hajapata ujauzito, inshallah na Mwenyezi Mungu ajalie akamfungua bismillah taala. Unaambona sihiri ndani ya tumbo au una kitu chochote kichawi ndani ya tumbo, kuna dawa inaitwa kizabuni. Tafuta hii dawa inaitwa kizabuni. Ukishapata hii dawa inaitwa kizabuni, unaifanya maarifa hii dawa inaitwa kizabuni, unatumia kwenye uji asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kama una kitu kibaki kutoka kinya chooni. Lakini jitahidi sana ndugu yangu, jempa mtu mwenye alikuwa ni mjamzito. Hii ni hasara kubwa kweli kweli. Jukumu lenu nyie, ndio jukumu langu mimi kutumia dawa hiyo. Nakupa ya mwisho hiyo, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji. Kwa mawasiliano zaidi piga 0655 21 56 72 au 0772 21 57 54. Dr. Bondia kutoka wilayani Pemba Micheweni. Dawa zinazotumika kwa kuvunja kesi, kama mtu ana kesi aina yote, kama mtu ana kesi aina yote, kuna dawa inaitwa Mama Kafa, ipo dukani mwa madawa. Changanya pamoja, tumia kwa kujifusha kabla hujaenda kwenye kesi. Na dawa inaitwa Mama Kafa. Sawa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, tumia dawa hiyo hapo. Ukifika moja kwa moja kesi yako hiyo. Kuna dawa ya inaitwa Mvunja Hukumu namba 1, namba 2 inaitwa Mama Kafa. Changanya pamoja hizi dawa hizi mbili. Changanya pamoja, tumia kwa kujifusha kabla hujaenda kesini. Kisha utakwenda kesini leo, kesho na kesi yangu, basi asubuhi kiamka mapema wajifusha hiyo. Basi inshallah kwa Mwenyezi Mungu atakujalia Kama kesi hiyo siku 3 siku 4 mtasikilizwa, ikifika inshallah itakuwa dismiss case. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ifanyeni kazi dawa nazo hapa hizo, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah.